Sisi tuko katika maagano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mtoto wa Mungu, kuna maagano ambayo wewe binafsi uko nayo na Mungu tangu uokoke, tangu useme ya kwamba mimi nimeokoka leo, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Siku hiyo mkaingia katika uhusiano na Mungu wako, yeye kama baba na wewe kama mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hata Yesu wakati wanafunzi wake walimuambia mwalimu, baada ya kumwangalia Yesu, walifuata maisha ya Yesu, wakaona huyu mtu anapenda kuomba sana. Ijapokuwa yeye ni Mungu na ni mwana wa Mungu, anapenda kuomba. Wakamuuliza, mwalimu, si utufundishe hata sisi jinsi ya kuomba? Akasema, mtakaposali mseme, Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hivyo inamaanisha ni uhusiano mko nayo na nani? Na Mungu. Mko katika maagano na Mungu. Na katika hiyo agano lako na Mungu kuna ahadi ambazo Mungu amewekeza na kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakubariki, nitakuinua, nitafanya hii, nitakutetea, nitakupigania, nitalinda familia yako, nitafanya nini? Hata wewe mwenyewe unajua. Kwa hivyo ukitaka kupokea hizo ahadi ambazo Mungu ameweka kwa sababu yako ama amekuagiza, ni lazima uwe na imani. Sema imani. Sema imani. Kwa hivyo mambo yote ya rohoni inapokelewa kwa imani. Imani ni kama pesa ambayo unaenda kwa duka, unapeana pesa alafu unapewa sukari. Unapeana pesa, unapewa tunda. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme huu ambayo tuko ufalme wa mbinguni, sisi pia Mungu ndio muuzaji na wewe ama mimi ni wanunuzi. So sisi wale ambao tuna imani ndio tunaweza kupewa ile vitu ambayo inapatikana kwa ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake, yoyote akiomba chochote kwa jina langu kutoka kwa Baba ambaye ni nani? Muuzaji, akiamini bila kufanya nini? Bila kuweka shaka ama doubt, atapata hiyo. Ndio kumaanisha wewe kama mtu mnunuzi, wewe ambaye umeokoka, unaleta imani yako, unaambia Mungu, mimi nataka uponyaji. So Mungu anaona, anaangalia kwa shelf. Anaangalia kwanza uko na nini mkononi? Uko na imani? Kama uko na imani, kulingana na ile imani umeamini, anachukua ile uponyaji kwa shelves, anakupatia. Anajaribu tu kurahisisha. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo yote ya agano ambayo uko nayo na Mungu ni lazima uwe na imani. Ndio maana Yesu, watu wote ambao walikuja kwake kuombewa, wapate uponyaji, wakombolewe, waweze kuona, kutembea, alisema umepona sawia na imani yako. Yaani mimi kama mimi ni mnunuzi sasa ningesema mimi nimepokea kulingana na imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pia na wewe ukiwa hapa, chochote unachotaka kutoka kwa Mungu kulingana na ile ahadi ambazo ameweka na wewe wakati mliingia katika maagano na yeye, imani yako hiyo ndio itakununulia kile unahitaji. Kama ni amani, kama ni furaha kwa familia yako, kama ni kuendelea kwa biashara yako, kama ni mambo ya huduma kupanuka, ni imani yako according to your measure of faith. Ndio kumaanisha basi kama hauna imani huwezi pokea chochote. Hallelujah. Hata Yesu wakati alikuwa anatembea kufanya miujiza, kuponya watu, kufufua wafu, kufanya nini, kuna mahali Yesu alienda na angeweza kufanya hata muujiza mmoja. Kwa sababu ya nini? Ya kutokuwa na imani kwa wale watu. Wale watu hawakuwa na imani. Kwa hivyo inawezekana unaweza kuwa kanisani, unaweza kuwa katika ushirika fulani hata ya wamama, unaona wenzako wote wanafanikiwa, wanashuhudia. Nilikuwa mgonjwa Mungu akaniponya, nilikuwa natafuta kazi Mungu akanifanyia, nilikuwa natafuta mtoto Mungu akaniwezesha, nilikuwa natafuta promotion kwa kazi Mungu akanisaidia. Wewe uko hapo hakuna kitu unashuhudia. Kwa sababu gani? Jiulize, je, bado nina imani ama imani yangu imefifia? Wakati imani yako imeisha kabisa, huwezi pokea chochote kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo si ni afadhali uwe na imani?
Hata kama unaona mambo ni mazito, magumu, machungu, and you see all reasons to give up and to doubt, just believe. Tumia ile imani ya Mungu